Unatafuta uchapishaji wa kisasa na wenye ubora wa hali ya juu? Karibu Pixel and Point Graphics Tabora. Tunachapisha kila kitu 3D and 2D signs, UV and DTF printing, banners, stickers, picha za mbao. Pia tunashona na kuuza t-shirt na sare za ofisi. Vile vile wanafanya embroidery, yani kudarizi. Tuna brand magari, ofisi, bajaji na biashara kwa ujumla. Tupigie simu sasa tukuhudumie kwa namba 0714 625 036.
Nipende kuzungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma pamoja na Katibu Tawala wa Kigoma ili kuwajulisha wananchi kuhusu maandalizi ya sherehe hizi za Nane Nane kwa mwaka huu wa 2025. Kama ulivyo utaratibu wetu, kila mwaka huwa tunatoa taarifa kuhusu maandalizi yetu na kusisitiza baadhi ya maeneo ambayo ni ya msingi sana. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika mikoa yetu, lakini kwa usimamizi wake thabiti pamoja na miradi mingi ambayo ametuletea katika mikoa yetu ya Tabora na Kigoma, ikiwa ni pamoja na miradi ambayo inagusa sekta za huduma za kijamii, lakini pia tuna sekta za miundombinu pamoja na uzalishaji, miradi ambayo imepokea fedha nyingi sana katika mikoa yetu. Na katika maonyesho haya Nane Nane, baadhi ya kazi nzuri ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu zinaenda kuonyeshwa kwa wananchi ili waweze kuziona dhahiri kabisa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa lengo la kuwajulisha kwa mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma, ambapo mikoa hii yote miwili inaunda kanda ya magharibi kwa mantiki ya maonesho ya Nane Nane. Inatarajia kufanya maonyesho ya sikukuu ya wakulima kwenye viwanja vya Nane Nane Ipuli kama ulivyo utamaduni wetu, ambavyo viwanja hivi vipo katika manispaa ya Tabora kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu wa 2025 inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Naomba nirudie kauli mbiu hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Na kama unavyofahamu, viongozi bora ndio msingi wa maendeleo, sio kwa Tanzania tu lakini dunia nzima. Kwa hiyo tunahimiza sana wananchi waweze kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ambao utafanyika mwezi wa 10, kuchagua viongozi bora ili waweze kutuletea maendeleo kwa kasi ambayo wananchi wanahitaji. Kama nilivyosema, uongozi bora ni hitaji la msingi kabisa katika kuleta maendeleo, na tunahamasisha wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10 2025 kwa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, maonesho haya muhimu yatawakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo katika sekta zetu za umma na binafsi, wakiwemo wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mikoa ya Kigoma na Tabora na mikoa jirani, kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika maonesho yaliyopita, kushiriki katika maonesho haya muhimu yatakayoweza kupatia fursa mbalimbali kama vile elimu na teknolojia, masoko, kusaidia kuimarisha mnyororo wa thamani kuanzia uzalishaji na kuongeza thamani mpaka uchakataji wa mazao. Wananchi wataendelea kuona namna bora ya kuweza kuongeza thamani kama tulivyofanya mwaka jana. Lakini pia fursa za masoko na wajasiriamali wadogo, kama tulivyoruhusu mwaka jana, tutawaruhusu waweze kuleta bidhaa zao waweze kuuza, kwa sababu kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya vitu mbalimbali ambavyo wananchi wanahitaji. Kwa hiyo pia wataruhusiwa kuleta vitu hivyo waweze kuviuza na hivyo kunufaika na maonesho haya. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, maafisa habari, naomba niwaombe sana na niwasihi muwe wabalozi wetu kama tulivyoomba mwaka jana, muweze kueneza habari hizi kwa wananchi wetu kwa mbinu na mikakati mbalimbali ambayo mnaifahamu, ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maonesho haya kwa manufaa na faida yao. Ndugu wanahabari, naomba kutoa taarifa kuwa katika mafanikio katika maonesho mwaka jana, mikoa yetu ilipata mafanikio makubwa. Na mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na wakulima na washiriki kuweza kuona teknolojia za kisasa za uzalishaji na usindikaji au uchakataji wa mazao katika mnyororo wa thamani na kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Jumla ya washiriki 100 ambao wanajumuisha halmashauri za mikoa ya Tabora na Kigoma, taasisi za serikali, majeshi, taasisi za utafiti, makampuni ya mawasiliano ya simu, taasisi zisizo za kiserikali na taasisi za fedha waliweza kushiriki kuonesha teknolojia za uzalishaji. Kwa hiyo unaposhiriki kwenye maonyesho haya unaweza ukaona taasisi hizi mbalimbali ambazo zinakugusa moja kwa moja, zinamgusa mkulima moja kwa moja katika swala nzima la uzalishaji. Kwa hiyo kwa taarifa tulionayo, wakulima waliweza kushiriki mwaka jana pamoja na washiriki wengine na wananchi wengine waliweza kupata fursa nyingi sana kutokana na uwepo wa taasisi hizi ambazo zinajihusisha moja kwa moja katika mchakato mzima wa uzalishaji, lakini hadi uuzaji wa mazao husika. Ndugu wanahabari, naomba nimalizie kwa kusema kwamba katika maonesho ya Nane Nane ya 2025 wananchi wetu wategemee kupata fursa mbalimbali ambazo ni pamoja na, kwanza kabisa, taasisi mbalimbali zitaweza kutangaza uwezo walionao katika kuendeleza sekta ya kilimo kama nilivyoeleza. Lakini pili, wakulima, wafugaji na wavuvi watatangaza na kuuza bidhaa zao na pia kupeana mawasiliano. Hii tunaitaga ni one to one linkage au communication ambayo ni muhimu, mawasiliano ambayo ni muhimu sana katika kuendeleza wakulima wetu kulingana na mahitaji yao. Lakini pia kupitia vipando wakulima wataweza kujua na kujifunza teknolojia bora za uzalishaji zilizopo hapa nchini. Lakini nne, kupitia mafunzo yatakayotolewa wakati wa maonyesho, wakulima na wadau wengine wataweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na mwisho, viongozi wa kitaifa watakaoshiriki kama wageni rasmi watatoa maelekezo na maagizo ya msingi sana ambayo yatawasaidia wakulima wetu kuweza kuendeleza shughuli zao mbalimbali. Naomba nitoe wito wa kufanya maandalizi mapema. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zilichelewa kufanya maandalizi. Kwa hiyo mwaka huu tunaomba wafanye maandalizi mapema kwa maana ya kuandaa mabanda yao, lakini pili kulipa ada mapema na michango mbalimbali ambayo wanapeana taarifa kulingana na miongozo wanaopeana wenyewe kwenye taasisi zao, wafanye mapema ili waweze kunufaika zaidi katika maonyesho ya mwaka huu kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa washiriki wote waweze kuwasiliana na makatibu tawala wasaidizi wa uchumi na uzalishaji mali ambao wapo kwenye mikoa yetu ya Kigoma na Tabora ili waweze kupata taarifa zaidi, waweze kujua kama wanataka kushiriki, taratibu za kushiriki. Kuna mambo mengi ambayo tutaweza kuongea kwa sababu ya muda. Kwa hiyo akifika, kila mmoja kulingana na mahitaji yake ataweza kufafanuliwa vizuri ili aweze kuchukua nafasi yake mapema. Kama nilivyosema, wakulima wetu na washiriki walioshiriki kwenye maonyesho ya mwaka jana walipata manufaa makubwa sana kutokana na elimu walioipata katika maonyesho hayo. Kwa hiyo tunawasihi wananchi na kuwahimiza sana waweze kushiriki kwa wingi katika maonyesho mwaka huu ili waweze kunufaika na hivyo kutimiza azma ya serikali ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Na tunawezesha wananchi kiuchumi kupitia fursa kama hizi za sikukuu ya Nane Nane, sikukuu ya Sabasaba na nyinginezo, na mikakati mingine ambayo serikali imeweka ili wananchi wetu waweze kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo tuombe sana wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kupata elimu hiyo pamoja na fursa nyingine ambazo tumezisema. Na wale washiriki ambao wanapenda kushiriki tumewaomba wawasiliane na ofisi zetu za mikoa, kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora ili waweze kupata taarifa zaidi.